Naitwa Agnes Mtawa, mimi ni msajili Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Baraza la Uuguzi na Ukunga ni chombo cha kisheria kinachosimamia taaluma ya uuguzi na ukunga pamoja na wataalamu wa uuguzi na ukunga. Chombo hiki kinafanya kazi kupitia sheria ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010 pamoja na kanuni zake. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata huduma zilizo bora, nzuri na salama kwa wananchi. Kwa maana ya kwamba kuhakikisha wananchi hawa wakipata huduma za uuguzi na ukunga ziwe ni huduma ambazo zinasaidia katika kutatua changamoto zao za kiafya. Na sheria yetu inaeleza bayana kwamba chombo hiki ni kuprotect public, kwa maana ya kwamba ni kuhakikisha jamii yetu inakuwa salama. Sasa leo tumesogea hapa Sabasaba, tuko Karume Hall. Banda letu liko la tatu, ukiingia tu mlangoni upande wa kulia. Kwanza tunataka kutoa elimu sahihi kwa wananchi wajue Baraza la Uuguzi na Ukunga na kazi zake. Lakini pia tunawaeleza jamii kwa ujumla ni nini hasa tunakifanya hasa katika mambo ya kusimamia hii taaluma, mambo ya usajili, mambo ya leseni. Watu wanasikia tu kwamba wauguzi na wakunga wana leseni na ni sababu gani wana leseni. Lakini pia tunatoa elimu kwa wale ambao ni wauguzi au wakunga labda wanataka kuanzisha huduma binafsi, pia tunaeleza. Lakini pia tunaeleza hata sheria yetu ili jamii iweze kujua sheria yetu ina mambo gani. Lakini wanapopata changamoto watatupata vipi? Kwa hiyo tuko hapa banda hili la Karume Hall, banda letu liko hapo kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kuhusu hayo. Lakini pia ni jinsi gani unaweza kutufikia, pia tunatoa hiyo elimu. Kwa hiyo nawakaribisha sana wananchi katika banda letu ili waje wapate taarifa sahihi kuliko wauguzi na wakunga. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Naitwa John Kafumu, Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania, ni afisa mojawapo ndani ya Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Tupo hapa maonesho ya Sabasaba ya 49 katika banda la Karume. Mwanzoni kabisa ukiingia utatuona, na tunaendelea na huduma ambazo tunazitoa ambao pia zinatolewa na ofisi ya msajili Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Na mojawapo ya huduma ambazo tunazitoa ni huduma ya uhuishaji wa leseni, tukijua kabisa kwamba mwaka huu ni mwaka wa uhuishaji wa leseni kwa wauguzi na wakunga walio wengi hapa nchini, kwa maana leseni za walio wengi zinamaliza matumizi yake mwaka huu mwezi wa 12, ambapo dirisha tayari lilishakwisha kufunguliwa toka tarehe 1 mwezi huu. Kwa hiyo muuguzi au mkunga tunakukumbusha tu, unakumbushwa kuhuisha leseni yako kabla ya muda haujafika, na hasa unaweza ukahuisha kuanzia sasa hadi mwezi wa 12. Tunawahamasisha walio wengi kufanya mapema, kwa sababu mwezi wa 12 kuna kuwaga na changamoto ya mtandao na watu wengi kwa sababu ya uhitaji kuwa mkubwa, mtandao huwaga wakati mwingine unasumbua. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeingia kwenye penalty ambayo isiyokuwa na ulazima. Kwa hiyo tunawahamasisha sana, na hii ni kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Uuguzi na Ukunga namba 34 ya mwaka 2010 ambayo inamtaka kila mtaaluma, kila muuguzi au mkunga kuwa na leseni yake iliyo hai ambayo inamruhusu kutoa huduma za uuguzi na ukunga hapa nchini na nje ya nchi pia. Hiyo ni sheria, na kifungu hicho cha 38 kifungu namba 1 na 2 kinaeleza vizuri adhabu ambayo inaweza ikamkumba mtaaluma endapo atafanya kazi pasipokuwa na leseni iliyo hai ambayo inamruhusu kutoa huduma hiyo. Na mojawapo ya adhabu ambayo inaweza ikamkuta ni faini ambayo ni ya milioni 1 isiyozidi milioni 3 au kifungo cha miaka 5 jela au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ni wajibu wa muuguzi, tunakukumbusha kufanya hivyo Na wala baraza halikutishi, lakini linakukumbusha kwa sababu ni sheria hizo pia zipo na zinafanya kazi yake. Tunawashukuru sana, tunawakaribisha. Karibuni, tuko Karume hapa kama nilivyosema, jengo la Karume ukiingia tu tuko mwanzoni kabisa. Asanteni sana.
Wauguzi na wakunga ni watu maalum kwa kazi maalum.
Kwa kazi maalum.